Niffer amefanikiwa kumjengea mama yake mzazi nyumba. Yaani alichokifanya ni kwamba kwenda kubadilisha ile nyumba ya zamani walipokuwa wanaishi na kujenga nyumba nyingine mpya. Sasa ameshare video hizi kwenye page yake ya Instagram hapa akionyesha mjengo namna ambavyo ulivyo, na kwa maelezo yake ni kwamba yeye alikuwa anatuma pesa tu, kuna watu ambao walikuwa wanafanya hii kazi ya kusimamia ujenzi. So ameandika takbir takbir. Today nimeshindwa kabisa kujizuia baada ya kufika na kuona pesa yangu inapoenda kwa macho, kwani nilikuwa natoa maelezo tu kwa simu na picha, vitu vinafanyika, and I couldn't wait to see kwa macho yangu nyumba yangu ya kwanza kujenga kati ya nyingi zinazokuja inshallah. Na hii ikiwa nimeijenga kwa ajili ya mama yangu na wadogo zangu, maana sitamani kabisa waishi nilivyoishi mimi. So nilianza na wao, alafu mimi nitajenga yangu pia. Najua hilo and God is showing me that I will. Started this project tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2021 with 22 years of age. Nimetumia mwaka mmoja miezi 10. Haikuwa rahisi kabisa kuweza kulipa kodi yangu ya mama, ya duka, ada za watoto, wadogo zangu and still kuendeleza ujenzi. Kwa wanaojua hekaheka za ujenzi, I really deserve to be happy for myself kwa hili. I really stayed focused, I really prayed hard, I kept going no matter what. Kuna wakati mambo yanakuwa magumu mpaka unaweza kufuru, lakini ukiangalia mambo ambayo Mungu aliyokupa upeo wa kuyafanya unasema alhamdulillah. Hii nyumba bwana, hata ramani yake niliipata kimagumashi. Yaani niliiba kwenye kijitabu cha dada yangu mmoja anadeal na mambo ya viwanja. Nikaanza tu construction bila ujuzi wowote. But next time I will do way more better. But for now I'm so happy for this, that my mom anaweza ishi maisha mazuri walahi. Na mashallah she's satisfied and makes me so happy and I wish nimpe zaidi. Na alitaka nyumba iwe na shamba ndani, nalo nimemwekea, bado kuweka fence tu. Being raised by a single mom has made me so strong, so active and so independent. Yani naamini I can do anything in this world by the grace of God. I am proud of the choices I make in my life. I am smart, ambitious, worthy, blessed and I know it. Anyways, hii nyumba iko 50%, so nataka kupata fundi mzuri wa fence, fundi wa paving, fundi mzuri na mtaalamu wa garden, TV panel au TV unit. Please, let's communicate kama unaweza kusafiri so we can finish together this project. Natamani mawazo ya watu wengine ili iwe nzuri zaidi ya hapa. And thanks to my lovely mom. Amemtaga hapa Mama Niffer kwa kusimamia bila kuchoka, japo kuna muda tulikuwa tunapishana machaguo, but finally we got what we wanted. I'm so happy today, alhamdulillah. So kwenye sehemu ya comments hapa watu wengi wamekuja kumpongeza kiukweli kwa hiki ambacho amekifanya. Sio jambo dogo kuweza kushusha mjengo kama huu, tena amewajengea wazazi wake na anasema nyumba zake zitakuja tu. Hii ni kwa ajili ya mama yake mzazi pamoja na wadogo zake. Nimeona Dina Marious hapa amekuja kumpongeza akiandika, mbona umenisurprise hivyo, maana tulianza pamoja mwaka jana, tuliishia kwenye msingi. Hongera sana sana. Nakumbuka mpaka message yako wakati na hamasisha ujenzi uliniambia unataka kumjengea mama. Auntie Ezekiel amemwambia safi sana Niffer, Mungu akubariki na akufungulie kwa ajili yako na wazazi wako pia, mashallah. Ludiva ameandika hongera sana mashallah, da radhi zetu ziko kwenye nyayo zao, barikiwa kipenzi. Wopa ameweka emoji ya love. Malkia Karin naye amepita hapa. Mastaa wengi sana wamekuja hapa pamoja na mashabiki ambao wamepita wanaomfollow kumpongeza Niffer kwa hatua kubwa kama hii ya kuweza kumjengea mama yake nyumba ya kuishi. Sehemu nyingine ameshare DM ambayo alimtumia mtangazaji Dina Marious, na hapa ilikuwa ni tarehe 10 ya mwezi wa 11 mwaka 2021. Alimwandikia dada Dina, shikamo, leo ndo nimefanikiwa kuanza msingi, yani kila siku lazima nipitie posti zako nione umeposti nini. Namshukuru sana Mungu kwa ajili yako. Na Dina hapa alimjibu, and then hapa akawa anaendelea kuchat na nini. So ni kama alikuwa inspired na Dina Marious namna ambavyo alikuwa anahamasisha masuala haya ya ujenzi. And finally ameweza kushusha hiyo nyumba ya mamake. Kwenye caption ameandika, I would love to use this chance to say thank you to you my sis Dina Marious. Umekuwa mshauri mkubwa kwangu, biggest inspiration, na umekuwa ukinifundisha mambo mengi sana, na namshukuru Mungu kwa utulivu wa nafasi wa kupokea na kusikiliza mawazo yake. Hata uthubutu wa mimi kununua kiwanja na kuanza kidogo kidogo niliupata kwake kupitia posti zake alizokuwa akiwaposti watu na progress zao. Nikajiambia why not. Ukiachana na amewatagi baadhi ya watu wengine hapa, mastaa mimi kama Nana Dolls ambao nao pia walishakuwa katika sehemu ya kumuinspire kufanya hiki ambacho amekifanya. So ndio hivyo, hongera sana kwake Niffer kwa kuweza kushusha mjengo kama huu ambao amemjengea mamake mzazi. Na hapa anasema ni 50%, asilimia 50, bado haujakamilika. So imagine ukikamilika utakuwaje.
Au vipi? Nadhani ni furaha kwa kila mtoto pale anapofanya vitu vya kumfurahisha mzazi, na mzazi pia kuona na enjoy matunda ya mwanae akiwa bado yuko hai, au sio? Una mtazamo gani hapa kwenye sehemu ya comments, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.